Magari ya usafiri wa umma kuelekea magharibi ya Kenya yamefanyiwa ukaguzi wa kina katika kizuizi cha Kabete katika barabara ya Waiyaki hapa Nairobi. Kwa mujibu wa OCPD wa Kabete George Seda aliongoza operesheni hiyo, hatua hiyo itasaidia kukabiliana na watu ambao wanavunja sheria haswa wanaosafiri katika masafa marefu ili kudumisha usalama wa abiria hususan wakati huu wa Krismasi. Mwanahabari Clifford Ndubi anaarifu.
Katika kizuizi cha barabara ya Waiyaki Way hapa Nairobi, eneo la Kabete,
Iko sawa? Best of luck.
OCPD wa kituo cha Kabete George Seda akiongoza operesheni ya kuhakikisha uzingativu wa sheria za trafiki kwa magari ya kusafirisha abiria kuelekea magharibi mwa Kenya.
We have got various systems that we have made in place. Once these buses pass this place, we normally check the manifest. If the manifest conforms with the number that is in. This manifest, we have got a special stamp. We have here as a clearance stamp. We stamp it, and then it's being signed by the in charge. And the in charge of this roadblock, I'm the one who is coordinating. The in charge is an inspector per shift on my behalf. And this roadblock runs on a 24-hour, both day and night.
Funga wewe, funga ndiyo tunasema. Funga. Hata.
Waliokiuka sheria zilizowekwa na idara ya trafiki pamoja na mamlaka ya usalama barabarani NTSA hawakubahatika magari yao yalipokamatwa. Kutokana na historia iliyopo ya ajali kutokea za kujitakia, rekodi za kila gari la usafiri wa umma linalotoka Nairobi kuelekea mashinani zinanakiliwa.
This traffic check, we started in the month of October with the view of ensuring that on our roads there's a lot of sanity in terms of the PSV vehicles concerned. Since we started, then in the initial stages, we had a lot of challenges because most of the PSV vehicles had not conformed to the rules. And in our country, we have the best rules so far as far as each and every department or other sector is concerned.
Madereva wakitakiwa kuwa katika hali nzuri ya maamuzi ya akilini.
Tuna travel na hatukuwa tunajua hii gari maybe iko na shida, lakini tunashukuru mara serikali inatujali maisha yetu. Tunashukuru mara wanatupea maaskari wa kuangalia hii gari kama iko poa.
Iwapo vizuizi vya ukaguzi wa magari ya umma utazingatiwa kama hapa Kabete, basi ripoti za ajali za barabarani zitashuka maradufu. Clifford Ndubi, KTN News.